Kwanini tabia mbaya zinafurahisha sana kuliko tabia nzuri? John ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Anasomea masomo ya saikolojia. Ana nia nzuri ya kupata matokeo mazuri katika mwaka wake wa mwisho, sababu amekuwa akifaulu kwa matokeo wastani kwa mwaka wa kwanza na wa pili. Mwaka wa tatu muhula wa kwanza ukiwa unaanza, alijiwekea malengo ya kuacha kunywa pombe ili muda anaokaa baa autumie kufanya mijadala ya kimasomo na wenzake. Ili kupunguza unene aliopata kutokana na kunywa pombe mwaka wa kwanza na wa pili, aliamua atakuwa anakimbia muda wa nusu saa kila itakapokuwa inafika mida ya saa 12 jioni. Ili kuweza kufuatilia matumaini na mwendelezo wa maamuzi yake, aliandika malengo haya kwenye notebook na kuingiza kwenye moja ya malengo yake ya mwaka mpya. Mwaka ulipoanza, alianza vizuri kwa kasi kutimiza malengo aliyojiwekea. Lakini kadiri muda ulivyoenda, alianza kuona muda aliokuwa anautumia kwenye mijadala ya kimasomo unachosha. Tofauti na alipokuwa akikaa baa na marafiki zake. Alianza kuhisi kukimbia kila siku jioni siku tamu kama kipindi alipokuwa akisinzia kitandani kwake mida ya jioni. Aliona kusoma kulikuwa kugumu tofauti na kutizama mfululizo wa tamthilia yake pendwa ya Game of Thrones. Changamoto hizi zilianza kumfanya awaze, kwa nini inakuwa ngumu sana kufanya mambo ya msingi? Juma ni mwajiriwa wa kampuni ya Digital Marketing Agency iliyopo Posta mjini Dar es Salaam. Anafanya kazi ya kuchanganua masoko ya bidhaa na namna makampuni mengi yanaweza kuuza bidhaa mtandaoni. Anaipenda sana kazi yake na angependa muda mwingi awe anautumia kuboresha namna anavyofanya kazi, hasa anaporudi nyumbani. Kila siku anawajibika kuandika ripoti matokeo ya utafiti wake wa siku ile, na inabidi akusanye data za kutosha kuweza kuleta ushawishi kwa wateja wake. Anaporudi nyumbani hujikuta mara nyingi akipitiwa na usingizi na kushindwa kumalizia ripoti zake kwa wakati, tofauti na anavyokuwa amepanga. Mara nyingi akifika nyumbani hujiaminisha, ngoja nifumbe macho kidogo alafu nitamalizia kazi zote nikiamka. Pindi anapoamka na kukuta siku hiyo timu yake inacheza mpira, hushindwa kuendelea na kazi, hujikuta akisogeza muda na kujikuta amechoka baadaye. Jambo linalofanya kujiuliza mara kwa mara, kwa nini ni vigumu kutulia na kuandika ripoti zangu tofauti na ilivyo rahisi kuangalia mpira? Suzana ni mwandishi wa habari katika kituo kipya cha TV cha Hardcom Media Limited, wamiliki wa chaneli kadhaa za TV kwenye kingamuzi kipya kilichopitishwa. Akiwa ametoka masomoni hivi karibuni, alikuwa na nia ya kutengeneza vipindi vingi vizuri vyenye mada za mafunzo mbalimbali kwa vijana. Aliweka mkakati wa namna ya kutengeneza vipindi hivyo na kuweka mbinu shirikishi ili viweze kuwafikia na kuhamasisha vijana wengi kuchukua maamuzi sahihi katika maisha yao. Kijana Pambana ilikuwa ni kipindi chake cha kwanza, kikifuatia na kipindi cha ujasiriamali leo, akichanganua mada nyingi nzuri zenye manufaa kwa vijana. Aliendelea kushiriki na makundi mbalimbali ya vijana katika ubunifu na utengenezaji wa vipindi hivyo na kuchukua maamuzi ya kuwashauri viongozi wa Hardcom Media Limited kuwa na uwepo katika mitandao ya kijamii, sehemu ambapo vijana wengi wapo. Pamoja na juhudi zote hizi, Suzana hakupata watazamaji wengi kama alivyokuwa anafikiri wakati mwanzo anaanza. Tatizo lake kubwa ni hakukuwa na vijana wengi waliopenda kuangalia vipindi vyake pamoja na ubora wa vipindi hivyo. Katika mapitio ya changamoto hizi, Suzana alijiuliza kwa kujitathmini, kwa nini vipindi vyangu havina watazamaji wengi kama vipindi vingine vya habari za vita, mauaji, umbea, starehe au burudani? Kwa nini watu wengi hawapendi vipindi ambavyo vinatoa maarifa au vyenye jumbe nzuri kama wanavyopenda kinyume chake? Maswali haya yanatuleta kwenye mada yetu ya leo. Kwa nini tabia mbaya au vitu vibaya visivyo na tija kwetu vinafurahisha sana kuliko tabia nzuri au mambo mema yenye manufaa? Kwa nini kula ugali wa dona haifurahishi kama kula keki? Kwa nini tukinywa soda tunafurahia zaidi kuliko kunywa maji? Kwa nini tunapenda nyama zaidi kuliko mboga za majani? Kwa nini tunapenda njia za mkato kuliko kupambana na njia sahihi? Kwa nini ni rahisi kuangalia movie kuliko kusoma kile kitabu tulichosema tutasoma mwaka ukianza? Kwa nini pombe, starehe, madawa vinaleta furaha kuliko kufanya kazi, walau kwa kipindi kifupi? Kwa nini umbea au uongo unapenda zaidi kuliko ukweli? Kupata majibu haya inabidi tuweze kuelewa vile mifumo yetu ya utambuzi wa ubongo imeundwa. Maana kama tunajua tabia na mambo mabaya yanayotuzuru, kwa nini tunaendelea kufanya?
Jambo muhimu sana la kuelewa ni kuwa mwili wetu kupitia ubongo umeundwa na hitaji la kusikia na kuitafuta faraja, hitaji la kujisikia vizuri. Unapokuwa katika mazingira ya baridi, mwili huhitaji kuhisi joto. Ukiwa katika hali ya joto, mwili huhisi hamu ya kupata upepo wenye baridi. Unapohisi njaa, mwili hutamani kupata chakula haraka. Kila tendo unalofanya, kila hatua unayochukua, kila maamuzi unayofanya yana lengo kuu moja, hata kama tunakuwa hatulitambui kwa muda huo. Mara nyingi nyuma ya maamuzi tunayokuwa tunayafanya huwa na lengo lisilosemwa mara nyingi ya kutujifanya tujisikie vizuri. Na ubongo una mfumo wa kupongeza matendo yote yanayotufanya tujisikie vizuri kupitia mfumo wa kuzalisha homoni inayoitwa dopamine, homoni ya furaha. Kila mara unapofanya jambo ambalo linaupa mwili faraja, ubongo huzalisha homoni ya dopamine, jambo linakufanya ujisikie vizuri. Na kila mara unapofanya jambo linalotesa mwili wako na kuupa karaha, mwili hauzalishi homoni hii. Hivyo hatupati faraja yoyote kwa kufanya tukio hilo. Furaha na raha tunayopata kipindi homoni hii inazalishwa ndio hutufanya tuendelee kufanya tabia mbovu au kufanya maamuzi mabaya hata kama tunajua yanatuathiri. Hii inaelezea sababu kwa nini tunaendelea kunywa pombe kwa wingi hata kama tunajua ina madhara. Hii inaelezea kwa nini tutaendelea kuvuta sigara hata kama tunajua uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya. Tunavutiwa na ile raha tunaoipata hata kama inakuja na madhara. Ili mradi tunaipata kemikali ya raha, basi tutaendelea kwa gharama yoyote ile. Bahati mbaya, ubongo hauangalii aina ya tabia kama ni mbaya au nzuri kabla ya kuzalisha homoni hii. Ubongo hauwezi tafsiri tabia hii kama ni mbaya au nzuri, bali unaweza kutafsiri kama tabia hii inaleta faraja au la. Swala la ufahamu la aina ya tabia linaangukia sehemu nyingine ya ubongo. Sababu nyingine kuu inayotupelekea kuendelea kufanya mambo mabaya hata kama tunajua yana madhara ni jamii inayotuzunguka. Maamuzi mabaya au tabia mbaya ni jambo la kawaida katika jamii inayotuzunguka. Mara nyingine, maamuzi sahihi au tabia nzuri huangaliwa kwa jicho la kebehi na kejeli. Ni kawaida kwa watu kutopenda kufanya mazoezi. Ni kawaida kwa watu kutopenda kusoma. Ni kawaida kwa watu kuvuta sigara, kupenda starehe, kupenda uhuni kiasi kwamba tunatafsiri ni jambo ambalo kila mtu anafanya. Ubongo wetu huishia kujiridhisha kwa mambo haya ni jambo la kawaida kabisa kama mtu ukiwa unalifanya. Jambo lingine kuu, pamoja na kuwa tunajua madhara ya hivyo vitu au tabia mbovu, ukweli ni kwamba ni ngumu kuona madhara ya hivi vitu walau ndani ya muda mfupi. Kutokufanya mazoezi hauwezi kuona madhara yake kesho asubuhi. Tunajua sigara inasababisha kansa na tumewekewa nembo ya onyo kwenye kasha la sigara, lakini ni hadi ipite miaka mingapi ndipo kansa ije? Ni muda gani upite hadi mtu uweze kuona na kupima madhara ya kupenda starehe kuliko kazi? Pamoja na kampeni nyingi za kuhamasisha vijana kufanya maamuzi sahihi, kujenga tabia njema na kupenda mambo yaliyo na tija, bado ni kazi, sababu ni ngumu kuonyesha hasara za maamuzi mabovu au tabia mbovu papo kwa papo. Ni ngumu kuacha tabia mbaya hasa kama umeshazianza. Ni ngumu kujijengea uwezo wa kufanya maamuzi sahihi hasa kama ushazoea kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Lakini pamoja na changamoto hii, bado kuna uwezekano wa kujifunza na kufundisha ubongo kupenda tabia njema na kuupa uwezo wa kuchagua mambo yaliyokuwa sahihi. Kama unapenda kujua namna unaweza kuepuka tabia hizi, basi hizi ni dondoo chache. Kwanza, inabidi ujenge mtizamo wa kiujumla kwamba tabia njema zina furaha au faida ijayo ndani ya muda mrefu. Ingawa hatutapata raha ya muda mfupi ya kemikali ya furaha, lakini tutaridhika na faida za baadaye za kufanya maamuzi sahihi siku ya leo. Hatutaweza kuona faida za kuepuka starehe kesho yake, lakini faida yake tutaiona na kuijua kadiri muda unavyokwenda. Hatutaweza kuona faida ya kukazana na masomo kwa sasa, lakini muda ukifika tutaona umuhimu wa kujituma kuliko kuonyesha katika masomo au kufanya kazi kwa juhudi. Jambo la pili, ili kuepuka kufanya maamuzi yasiyo sahihi, ni muhimu kujua mazingira na watu wanaokushawishi kuelekea mwelekeo wa tabia mbovu na maamuzi yasiyo sahihi. Kama ni mazingira, basi yaepuke. Kama ni marafiki, basi tafuta marafiki wapya wasio na tabia hizo. Kama unataka kuacha kunywa pombe, epuka mazingira ya baa au epuka marafiki zako wanywaji. Tafuta kitu kingine cha kufanya badala ya kunywa pombe, au tafuta marafiki wasiokunywa na jihusishe na mambo mengine zaidi ya pombe. Mwisho, jiwekee malengo na maisha yako na muda wako. Jua wapi unataka kuelekea, mambo unayopaswa kufanya na mambo unayopaswa kuepuka. Jenga utaratibu wa kuangalia faida au hasara za matendo yako kwa kutizama madhara yake kwa kipindi cha mbele au cha miaka 5 ijayo. Unalofanya leo linakusaidia vipi kutaka kufika unapotaka kufika katika maisha?
Ukishapata majibu haya, jua umuhimu wa kuendelea kufanya kila siku kile ulichokidhamiria na kukiamulia kuwa utakifuata. Jikumbushe kila mara umuhimu wa kuchukua njia sahihi. Kwa kumalizia, elewa umuhimu wa kujituma katika malengo yako. Elewa vile muundo wa ubongo wako ulivyo. Elewa sio kila jambo linakufanya ujisikie vizuri lina faida katika maisha yako. Elewa afya yako ni mtaji ambao haununuliki. Zingatia umuhimu wa kuwa na watu sahihi. Elewa mafanikio yanalazimisha kuwa na nidhamu, na nidhamu ni kunyima mwili faraja isiyo na msingi ili kuupa ridhiko lililo jema na kuu baadaye. Tunashukuru kwa kuzidi kutufuatilia. Subscribe katika chaneli yetu, furahia video zetu, na kama una mada ambayo ungependa tuijadili, tafadhali tuandikie kwenye sehemu yetu ya maoni.